Mkoi TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkoi TV Online kwenye kipindi hiki cha Mapito Yangu. Na leo hii tunakuletea simulizi ya mapito aliyoyapitia kijana huyo mwenye taaluma ya ualimu ambaye anatoa simulizi ya kusikitisha sana kwa jinsi alivyoponea tundu la sindano kufikia umauti, huku wenzake wanne wakifa vifo vibaya vya kusikitisha kwa kuchoma moto na kuteketea kiasi cha kubaki majivu. Nini kilitokea? Hebu tuanze kumsikiliza.
Asante sana ndugu mwandishi wa Mkoi TV. Labda nianze kwa kifupi historia yangu. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, naitwa Rogers Filipo. Elimu ya msingi nilipata katika mkoa huo wa Kigoma. Ya Kigoma kuna sehemu inaitwa Mwanga, maeneo ya Katubuka, ndio nilikozaliwa kule, wazazi wangu wako kule. Lakini sasa tulizaliwa wengi katika familia, tulizaliwa watu 11. Najua tena wazee wa bara huko wanakuwa wanazaa watoto wengi wengi. Kwa hiyo mimi ni katika watoto wa mwisho mwisho, ni watatu kutoka mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu wengi ambao walishapata elimu wakajiendeleza na wengine wameajiriwa na serikali na nini.
Kijana huyu anaeleza kuwa alifanikiwa kupata elimu yake kwenye shule ya msingi mkoani Tabora na haikuwa bahati kuweza kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari, hali iliyomfanya dada yake kumchukua na kwenda naye Dodoma.
Shule ya msingi nilisomea Mwenge, Tabora. Kuna dada yangu kule alinichukua nikasoma pale shule ya msingi. Sikufanikiwa kupata nafasi ya kwenda sekondari kwa pale, lakini kuna dada yangu mwingine yuko Dodoma, bahati nzuri akawa amenisaidia, amenichukua, akaniambia nitakusomesha huku, tutatafuta nafasi, na kweli akanitafutia nafasi katika shule moja inaitwa Jamhuri Dodoma pale.
Akiwa na matumaini ya kupata elimu pale mjini Dodoma kwenye shule ya sekondari ya Jamhuri, lakini haikuwa bahati tena, kuna shida ilitokea kati ya dada yake na mumewe alikokuwa anaishi.
Nikasoma mpaka kidato cha tatu. Baadaye dada yangu huyo na shemeji ikawa ni conflict ya kifamilia na nini. Basi mambo yakawa yamevurugika, dada akawa ametoka pale nyumbani akarudi Kigoma pale, na mimi mwenyewe elimu, kwa sababu yule ndo nilikuwa namtegemea wakati ule, ikawa tena hamna elimu. Nikasema nafanyaje hapa? Basi huku na huku na nini, kuna rafiki yake na dada, lakini yeye ni mwanaume, anaitwa Mr. Condes. Yes, Condes. Akasema sasa wewe usiondoke, mimi nitasimamia masomo yako mpaka utakapomaliza kidato cha 4, alafu ndo tutajua tutafanyaje, ila kwa sasa hivi usiondoke. Of course niliona kama ndoto, kwa sababu ni msaada mkubwa sana. Bila yeye maana ningerudi Kigoma na sijui pengine ningefanyaje tena. Basi akanisaidia nikamaliza kidato cha 4. Qualification zangu hazikuruhusu kuendelea na A level, kwa hiyo nikarudi Kigoma. Bahati nzuri sikufeli sana, nilikuwa naweza kufanya, yani kombi yangu ilikuwa inaruhusu kufanya teaching. Kwa hiyo nikapata nafasi kwenye chuo cha walimu Kasulu pale wilaya ya Kasulu ambayo iko katika huo mkoa wa Kigoma. Nikafanya masomo ya walimu pale, nikawa nimegraduate vizuri.
Akiwa amemaliza masomo ya ualimu pale Kigoma, huku akiwa anafanya jitihada za kutafuta ajira, alijaribu kufungua japo darasa la wanafunzi wa masomo ya jioni. Alisema changamoto ikawa pale pale. Mkoa huo una mwamko mdogo wa elimu. Ndipo akakumbuka kama ana kaka yake anaishi jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo aliona ni heri aje angalie plan B.
Baada ya hapo kwenye ajira sasa ikawa shida. Kwa Kwa hiyo nikawa na viti vyangu tu na nini, na tafuta huku na huku, labda nitapata sehemu hata kujishikiza vitusheni tusheni na nini. Lakini ule mkoa hauna mwamko wa kielimu sana. Kwa hiyo unakuta tusheni labda mtoto mmoja wawili, siku nyingine hawaji kabisa, unaona tu viti viko peke yake na nini. Kwa hiyo nikachanganyikiwa, lakini baadaye nikaona hapana. Kuna kakaangu huko Dar es Salaam, anaitwa Mr. Samuel. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja ni fight, at least niende kule, kwa sababu kule kuna mwamko wa kielimu, taaluma yangu itanisaidia ya ualimu. Basi nikawa nimeondoka kutoka Kigoma huku nikaenda mpaka Dar es Salaam, nikafikia sehemu moja inaitwa Karakata, maeneo ya airport.
Akiwa jijini Dar es Salaam, hapa anakutana na kijana mwenzie na wanatengeneza urafiki kwa ajili ya kusaidiana mawazo ya kimaisha. Alimweleza huyo rafiki yake juu ya azma yake ya kuja mjini, kwamba ni kutafuta ajira ya ufundishaji, kwa maana kitaaluma tayari ni mwalimu. Lakini rafiki yake alimshauri kitu juu ya azma yake hiyo.
Bahati nzuri nikampata rafiki yangu mmoja anaitwa Bernard. Yes, Bernard. Kwa hiyo ni rafiki yangu, yeye alikuwa anafanya biashara ya mikaa, anachukua mkaa kutoka Tanga maeneo ya Handeni nadhani, analeta pale, anauza jumla na rejareja, hivyo maisha yanaenda. Basi huku na huku nikamwelezea mimi niko vipi vipi, akaniambia sasa kwa taaluma yako inabidi uanzie chini, ukubali kuanzia chini. Kwa hiyo kwao pale ni kuna eneo kubwa, kuna mabanda mengine zamani walikuwa wanafugia kuku, lakini akawa ile mtaji ya kuku haipo tena, kwa mabanda yapo tu. Kwa hiyo nikamwambia sawa, umenisaidia. Nikasafisha banda moja makubwa hivi, nikasafisha pale, nikatengeneza sehemu ambayo watoto wanaweza wakakaa na nini, hivyo hivyo kishida shida, si unajua kuanza tena. Basi nikaweka mabango yangu mawili matatu pale. Bahati nzuri na majirani wakanipokea vizuri, wakawa wanaleta watoto wao pale, watoto wakawa wanaenda vizuri maendeleo, na mimi kwa sababu nilikuwa hapo hapo karibu, ina maana nikawa nafuatilia maendeleo yao vizuri mpaka wazazi wao wakawa wamenizoea, watoto wanakwenda vizuri. Basi Mungu si asmani, kazi ikawa nzuri, watoto wakawa wanazidi kuongezeka pale, wanakuwa wengi wengi na nini. Lakini hata hivyo nikasema hii kazi ni nzuri, lakini mpaka ije ifikie hatua kubwa zaidi inaweza ikachukua muda mrefu kidogo. Basi akili ikanishawishi tu kwamba kwa nini nisifanye biashara nyingine, kwa sababu wakati nafanya tuition pia kulikuwa na akili ya kusema labda nitafute ajira huku niweke mtu mwingine, wakati nafanya kazi kule hela ninayoipata na kuja kuendeleza huku na nini. Alafu tuition mara nyingine ni muda wa ziada, ina maana hata labda ninapokuwa nimeshamaliza majukumu mengine kama ambavyo yani kama ningekuwa nimepata kwa mfano, ni akili tu ilikuwa inaniambia hivyo.
Kuna usemi usemao pesa haitoshi. Hata tajiri nambari 1 duniani hadi leo hii bado anawaza namna gani ya kupata pesa zaidi alizonazo. Kwa hiyo hata kijana huyo ilikuwa vivyo hivyo, aliona kama vile mafanikio yanachelewa. Kama ilivyo kwa vijana wengi wa kisasa, wanahitaji mafanikio ya haraka haraka. Hivyo aliwaza kuungana na huyo rafiki yake kwenye biashara anayoifanya ya mkaa.
Basi huku na huku nikasema ene, hebu ngoja niangalie ustaarabu mwingine. Basi siku moja nikawa naongea na jamaa yangu Bwana Beni, nikamweleza namna gani ambavyo labda nia yangu na mimi niweze kufanya biashara kama hiyo, kwa sababu yeye mwenzangu maisha yake yashakuwa mazuri, amejenga kijumba chake kizuri, ameoa mwanamke, ana watoto wawili watatu, kwa wanasoma vizuri. Kwa hiyo ile tunasema kama wivu wa kimaendeleo.
Hapa tayari ameshafanya mazungumzo na rafiki yake Ben, ambaye alimpa mtiririko mzima wa biashara hiyo na kumtania kidogo kama kwa kawaida biashara hiyo ni ngumu na anaamini huwa inafanywa na watu wasio na elimu na yeye ni msomi. Je, ataweza?
Basi nikaongea naye, bahati nzuri akaniambia, bwana kaa ufikirie vizuri, kwa sababu sisi tunafanya biashara hizi hatujasoma. Kwa Tunafanya tu namna gani hivi. Kwa kama umeipenda sawa, tutaangalia cha kufanya. Kwa hiyo akawa amesafiri kama wanavyosafirigi wakati wote, na mimi nikaendelea na shughuli zangu. So aliporudi nikamwambia, bwana, mimi nimekaa nimefikiria mara mbili mara tatu, nimeona kwamba hapana, kama unaweza ukanisaidia tukafanya hiyo. Okay, safi. Basi siku moja tukawa tumekaa sehemu hivi, akawa ananipa yani njia ambazo wao wanafanya na nini, kama kuna ugumu sana au kuna urahisi, ili nione kama nitaweza au sitaweza. Lakini nikamwambia bwana, mimi vyovyote ambavyo itawezekana, kwa sababu wewe umeweza, ni mwanaume na mimi mwenyewe sina kilema chochote, sina shida yoyote, siumwi, sina ugonjwa wa kudumu, taweza. Kama umeweza wewe, maana inawezekana. Basi akaniambia sawa, wewe jiandae, baada ya siku mbili tatu hizi nitakuambia namna gani tufanye, tutaondoka, angalau uende ukapajue, uangalie mazingira yetu na nini. Safi.
Baada ya kupewa mwongozo huo, rafiki yake alimwambia ajiandae tayari kwa safari hiyo. Safari iliyojaa siri ya umauti. Na laiti wangekuwa na maono, hakika wasingenyanyua nyayo zao kwenye makazi yao.
Kweli baada ya siku tatu akaniambia, bwana, sasa jiandae, tunaondoka. Lakini sasa sehemu yenyewe unaona kama hivi naweza nikapotea hata siku tatu nne au wiki, kwa sababu kule ni mbali na mazingira kule ni kama kambi. Ndio maana tunaweza tukakaa siku zote hizo. Kwa hiyo kule inabidi uchukue na vinguo vyako viwili vitatu kwa ajili ya kujistiri wakati tunaendelea kuangalia namna ya ukusanyaji wa ule mzigo, kwa sababu sio kwamba labda unakuta umekaa sehemu moja, no. Tunakusanya, ukishakaa vizuri tunabeba, kwa sababu wafanyabiashara pia ni wengi. Tunabeba, tunachukua, kama unaweza kuchukua gari zima au unachangia gari hivyo. Lakini mimi kwa hatua niliyofikia hatuchangii gari, nachukua gari zima kwa sababu ni muda mrefu kidogo nafanya hii biashara. Basi mimi nikachukua nguo zangu kadhaa na nini, safi. Siku hiyo akapiga simu, nakumbuka aliwapigia watu wa mafuso ya lori maeneo ya Ubungo wanapaki wale, akawaulizia namna gani ambavyo labda wataondoka saa ngapi, wakawa wameelewana wao wenyewe kwenye simu pale na nini, safi. Basi mimi akaniambia bwana, twende. Akachukua kibegi changu na yeye kibegi chake hapo, tukawa tumeondoka tunaelekea Ubungo sasa kwenye zile gari ambazo wao huwa wanakwenda kukodi pale. Tumefika pale, bahati nzuri tumewakuta kweli, tumeongea nao pale. Baada ya muda fulani safari ikaanza.
Hatimaye walianza safari rasmi ya kuelekea Tanga kufuata mzigo wa mkaa. Na kwenye gari aina ya Fuso kulikuwa na dereva na kondakta. Hivyo jumla wakawa wanne. Dereva alianza kupiga mwendo sasa, wakielekea porini huko Tanga, maeneo ya Handeni.
Safari ikaanza, na katika hiyo gari inaonekana ni watu ambao tayari wanafahamiana, wanawakodi kwa muda mrefu na nini, kwa hiyo ma story story na nini. Safari ilikuwa nzuri of course. Ya, tumeenda na Ubungo, tumetoka ilikuwa kwenye saa 9 hivi. Kwa hiyo tumekwenda, tumefika sehemu, akaniambia maeneo haya ndo yani yote hii Handeni na nini, mapole mapole. Basi tukaacha njia kuu ile ya lami, tukaanza kutafuta sasa hivyo vijiji ambavyo wao wanaendaga huko. Sasa kule njia sio nzuri, kwa hata mwendo ukawa ni wa slow na nini, tukachelewa sana kufika, nadhani kwenye saa 3 hivi kasoro usiku tukafika sehemu. Sasa inabidi yeye aanze kuwasiliana na watu wa kule ili wajue kwamba tunakuja, tumefika wapi, kwa sababu yeye alishawapigia mwanzoni kwamba ndo anakuja, kwa hiyo lazima apige simu awaambie kwamba tumefika wapi.
Maskini ya Mungu, bila kujua kumbe ndio ilikuwa safari yao ya mwisho. Safari ya mauti, na kamwe hawatorejea tena kuungana na familia zao. Inauma sana.
Anapiga simu lakini simu haipatikani, wakati mwingine inapatikana lakini yani yule kule hasikii kama anaongea huko, ila inaonekana tu kwamba amepokea simu. Basi tukajua ni kawaida, labda network na nini, si unajua polini kule. Tukawa tunajipa moyo, tunaenda tunaenda tunaenda, ikifika sehemu kuna mwinuko kidogo, anajaribu kumcheki tena, Hali inakuwa ile ile, yani simu kule anapokea yule jamaa, lakini sauti haiji huko. Tukasema eneo hili wewe si unapajua wewe, twende. Lakini sasa jamaa ananiambia bwana, ujue manjia njia ya usiku haya na nini, lazima tujue tunafanyaje kutokana na sehemu tunayokwenda. Wale ni watu ambao mara nyingine unakuta wanakuwa kwenye kambi tofauti tofauti. Wale ni watu yani wanaweka makambi huku na huku, wanaangalia miti inakuwa wapi, wanaweka kambi huko, vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa sababu tumeshaamua kuingia, tukasema twendeni hata kama network hauna, twendeni hata kule kwa zamani ambapo mnaendaga, tukifika pale tutajua cha kufanya. Cha msingi tufike, kwa sababu hatuwezi kuamua kitu kingine chochote. Basi tumekwenda, kuna sehemu tukafika, jamaa akasema lakini nahisi huku kama tumepotea, kwa sababu kuna njia panda tuliacha kule. Sasa sijui ilikuwa ni kushoto au kulia, lakini twendeni.
Ni saa 3 usiku sasa, wameshaingia porini. Na toka wanaondoka Ubunge, rafiki yake Ben alikuwa anawasiliana na mwenyeji, yani mwenye mkaa huo wanakokwenda. Lakini kwa bahati mbaya, walipofika eneo moja, simu ya mwenyeji wao haikuwa inapatikana. Wale watazamaji wa movie, kuna filamu moja maarufu sana duniani inajulikana kwa jina la Wrong Turn. Kitendo cha mwenyeji kutokupatikana, walijikuta wanakwenda njia isiyokuwa sahihi.
Basi ndugu mwandishi, tumekwenda tumefika sehemu kuna kama, yani si tuko kwa chini, lakini kuna kama mlima hivi mbele yetu. Hasa katika ule mlima kulikuwa kunaonekana kama kuna moto hivi, yani watu wamekoka moto usiku. Unajua usiku tena kukoka moto unaonekana mbali. Basi tukapata matumaini, tukasema yani hata kama sio wao, lakini tukishafika pale tutajua namna gani ambavyo tutafanya.
Ikawa tayari ni usiku mkubwa, huku dereva akipambana na njia ngumu. Kipindi hicho sasa wanajiendea tu. Kijana huyu anasema walipofika mahali walirejesha matumaini baada ya kuona moto kwa mbali mbele yao. Hapo viroho vyao vikaanza kurejesha matumaini, na hata dereva naye alipata nguvu ya kuendesha gari kufuata ule moto. Lakini cha kushangaza, wakati walipoukaribia ule moto, kila mmoja mwili ulianza kumsisimka, kuashiria kuna jambo la hatari. Kama ilivyo kwa baadhi ya wanadamu, panapotokea hali ya hatari, basi wengi hali hiyo huwakuta.
Basi tukapata matumaini mapya, tukawa tunaenda tunaenda, na bahati nzuri kuna njia japokuwa mbovu, lakini inaonekana kwamba gari inapita kwa sababu tunakwenda. Sasa huwezi kuamini, tulitumia muda mrefu kwa sababu ujue ukiwa mambo ya usiku moto huwezi kukadiria kwamba ni umbali gani. Sisi tulikuwa tunajua ni karibu, lakini tukatumia muda mrefu kama ilikuwa inakaribia hata lisaa zima, na mwendo wenyewe unajua tena njia za porini porini, unakata huku unafanyaje, unakwepa hivi. Tumekwenda tukawa tunaukaribia ule moto. Sasa tukawa wakati tunakaribia moto, kuna hofu fulani tukaanza kuipata, sana sana dereva, kwa sababu akawa anapiga taa zile full. Tukawa tunaona kuna moto unawaka, lakini watu hakuna pale kwenye eneo la moto. Akaniambia, moto unawaka lakini mbona kama watu siwaoni? Kwa hiyo anapiga full, anatoa, anapiga, anatoa. Basi jamaa yangu Beni akamwambia, bwana twende bwana, itakachotokea ndio hicho hicho, lakini kwa sababu moto unawaka maana yake watu wapo pale, hata kama hawako maeneo yale, lakini pengine wameweka kwa ajili ya usalama wao. Basi bwana mwandishi, tumekwenda sasa, kwa sababu tushaanza kuingia hofu. Nakumbuka wakati tupo njiani, yule konda alikuwa ni mtu wa story story, naye akawa ameingia hofu na nini, basi wote tukawa tumeingia hofu. Ujue bwana, wakati mwingine ndugu mwandishi, unaweza kuwa unafuata kifo bila kujua. Maana tunasemaga ningejua inatokea baada ya kitendo kuwa kimeshafanyika. Kumbe tulikuwa tunakwenda kwenye sehemu moja mbaya na hatari sana yani. Kwa sababu unajua wanasemaga watu wengine kama mwili wa binadamu huwaga una sense, Kama unavyoikaribia hatari unakuta yani mwili unakuwa sio wenyewe, yani unasimka.
Kumbe tulikuwa tunakwenda kwenye sehemu ambayo sio kabisa, ni sehemu mbaya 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 sana. Laiti kama tungejua tungegeuzia tu pale pale, lakini sema ndio binadamu huwezi kujua mambo ya mbele tena. Ila tulikuwa tunakwenda tukiwa tunaona kabisa kwamba kunakoenda, yani yote miili yetu kama imekufa ganzi, vimesimka, ni kama watu ambao tunasema kama vile wanyama wanakwenda kuchinjwa, wameshagundua pale ni machinjioni. Kwa hiyo tunakwenda pale tumepoa, hakuna hata mmoja anayemwangalia mwenzie usoni na nini. Tumekata stori, kuna ukimya. Kumbe tulikuwa tunaelekea sehemu ambayo ni hatari, yani zaidi ya hatari. Basi ndugu mwandishi, dereva naye akawa mwendo amepunguza, tunakwenda tunakwenda, tukaukaribia ule moto, tumefika maeneo yale, dereva akashuka. Aliposhuka baadaye na sisi tukawa tumeshuka pale, hakuna watu.
Hakika inaumiza sana. Hapa anasema wakiwa wameshuka wote eneo la huo moto, ghafla walisikia mlio mkubwa wa mbiu ikipigwa mfululizo. Mlio mkubwa wa mbiu ikipigwa mfululizo kuashiria kuna hatari. Na hazikupita dakika nyingi, walishuhudia umati mkubwa ukija mahali walipo. Kijana huyo anasema wale watu walikuwa ni wengi sana, zaidi ya 300, wakiwa na tochi, sime, mishale, mikuki, shoka na zana nyingine za asili.
Tumeshuka tunaangaza angaza hivi, tukasikia kuna ile wanaita mbiu, yani kuna wanyama fulani mapembe yao yale wana namna wanaofanya wao wenyewe kitaalamu. Kwa hiyo wakilipiga lile linakuwa linatoa sauti ya mbali, yani linatoka mbali. Kwa hiyo ndugu mwandishi, sasa hilo lenyewe jinsi ya kulielezea ni kwamba sema kwa watu wa mjini inakuwa ngumu kidogo kuelezea, lakini kwa wale ambao wameishi maeneo ya mikoani, vijijini huko wanakuwa wanayajua yale. Kuna wanyama fulani wanakuwa na mapembe marefu hivi. Sasa mpigaji huwa anakuwa ni mtu maalumu na lina upigaji wake, sio kwamba kila mlio basi unajua ni hatari, no. Kuna mlio mingine inakuwa ni heri, labda mikutano, vikao na nini. Kwa hiyo likipigwa watu wana relax, wanakwenda wanajua ni kitu fulani safi. Lakini kuna aina fulani ikipigwa hiyo ni kwamba popote mtu alipo, yani popote anapofanya lazima aje pale, kwa sababu ni mlio ambao ni hatari, yani mfumo kama kingola kingola hivi, yani hivyo, yani hatari sana. Kwa hiyo sisi tuliposikia ule mlio, pale kwa kweli kila mmoja nguvu ziliisha yani. Na jinsi ambavyo tulikuwa tumeingiza gari, hata ile akili ya kusema kwanza huwezi kugeuza gari kwa sababu ni sehemu ambayo porini, lazima ulichekeche na nini. Tukaishiwa nguvu. Basi wakati linapigwa hilo, kuna huku sasa, kwa sababu ya mwanga ule moto, tukaanza kuona watu sasa. Ukiangalia kushoto, kulia, unaona watu wanakuja, watu wenyewe hawaeleweki, mwenye mafimbo, si masime, madude gani, manini manini. Yani wanakuja kama vile kishalishali yani. Wakati ule dude bado anaendelea kupigwa. Basi tunaangaliana usoni hapa, tunafanyaje hapa? Tunafanyaje? Tunafanyaje? Sasa wale walivyokuwa wanakuja design kama wale wa mbele walikuwa wanaruka hivi, wanaruka yani na hasira, wengine wanakuja yani mitindo yani kama shalishali hivi. Tukaona sasa hapa tumeingia sehemu ambayo sio, tunafanyaje hapa? Wale ni Wamasai. Tukiangaliana hapa hakuna anayejua Kimasai. Tunaongea nao vipi? Na kwa jazba kama lile tunafanyaje hapa? Tukasema sasa hapa cha msingi cha kufanya ni Mungu tu ndo atakayetuokoa. Hapa jamani, tusalini hapa. Kwa sababu hapa tumeshaingia sehemu ya watu, hatujui ni nini. Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa unapigwa lile dude na walivyokuja hawa, inaonekana kabisa sio kitu cha kawaida. Basi ndugu mwandishi, pale pale mimi bwana nikasema siwezi kufa kiajabu ajabu namna hii, haiwezekani. Siwezi kufa kiajabu ajabu namna hii. Nikapata nguvu ya ghafla yani. Huwezi kuamini kwa kweli mimi nilikimbia.
Muhanga huyu anasema baada ya kuhisi harufu ya mauti pale, aliwashauri wenzake wakimbie kujaribu kuokoa maisha yao, kwani Waswahili wanasema omba Mungu akusaidie na wewe ujisaidie. Pakatokea malumbano makubwa pale. Dereva na konda waligoma kukimbia kwa madai kuwa hawawezi kuacha gari ya watu, bora kufa wafie pale kwenye gari.
Lakini kijana huyu anasema wasiwasi wake mwingine ulikuwa kwa rafiki yake ambaye alikuwa ni chibonge, hivyo hakuwa na imani kama ataweza kukimbia. Lakini kumbe, mpenzi mtazamaji, kwenye kifo hakuna asiye na mbio.
Kwa hiyo mwandishi bwana, katika ile nguvu niliyoipata ile ya ajabu. No, sorry, kwanza kabla sijakimbia niliwaambia wenzangu, nakumbuka, yes. Niliwaambia wenzangu, jamani, hapa bwana mimi yani kwa jinsi ninavyoona hapa bwana tupambane. Na mimi ninajiamini silaha yangu ni mbio, na kwenye hatari bwana huwezi kusema mimi sina mbio. Kwa hiyo jamani, hapa inabidi tukimbieni. Yaani silaha iliyobakia mimi ni kukimbia tu. Kwa sababu hapo unafanyaje? Wewe huwezi kuongea nao wale ni Wamasai afu katika jazba. Kwa hiyo jamani tukimbieni. Yule mwenye gari, dereva yule, akawa anasema mimi siwezi kukimbia, naiachaje gari ya watu hii? Hii kesi. Siwezi kukimbia, kuna gari ya watu hapa. Nafanyaje? Konda naye akawa kama anamsupport yule, yani haeleweki, anamsupport yule na wakati huo bado anataka kuja upande wetu. Jamaa yangu Beni mimi tayari alikuwa amesha kuja upande wangu. Sasa ikawa shida ni kwa dereva na yule konda. Konda anaonekana kama hana msimamo hivi. Dereva amekazana, bwana mimi watakuja wataniulia hapa hapa. Nikaona haiwezekani. Basi mimi nikakimbia. Bahati nzuri Beni naye japokuwa alikuwa ni bonge na ni bonge kweli, ana mwili mkubwa kweli kweli. Lakini nikasema mwanangu, hii hatari, hii mambo ya mwili mkubwa si nini, weka pembeni hapa tukimbie. Basi kwa kweli kwenye kifo huwezi kuamini kilichotokea. Yule bonge kila nikigeuka hivi, bonge huyo hapa anakimbia, tulikuwa tunakimbia, yani nilikuwa nakimbia kiasi kwamba naona kabisa kwamba kwa mwendo huu yani inawezekana yule jamaa akawa nimemwacha mbali, lakini kila nikicheki nyuma naona huyu hapa, kata kona huyu hapa. Mwisho wa siku nikaja nikashtukia kwamba tuko wawili na tumeshafika mbali. Kwa hiyo tulifanikiwa kupenya. Ni Mungu, naweza kusema ni Mungu, kwa sababu hatuna uwezo wa kukimbizana na watu washazoea mapori haya. Kikubwa ni hicho, ni Mungu. Basi tumekimbia. Sasa ikawa inafikia sehemu nikiangalia nyuma hivi najua baba wanakuja, nakuta mwenzangu Beni yuko hapo, basi napata moyo wa kukimbia zaidi yani. Basi tumekwenda ni umbali mrefu, tulikuwa tumefanikiwa kweli, tumekimbia umbali mrefu. Yule jamaa bwana ikafika sehemu sasa akawa ananiita sasa, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, nakufa, ndugu yangu, ndugu yangu, nimechoka, nibebe. Nikamwambia wewe mwili kama wewe bwana kazana bwana, wewe mtoto wa kiume. Hapa tushakufa mwanangu, usilembe.
Roja, Roja nakufa mimi.
Unaona? Basi akawa anapiga kelele, anapiga kelele, anakuja, anakimbia, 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 anayumba, anaanguka, anafanyaje, pumzi imekata. Bwana nisubiri basi japo hata tuwe wote pamoja. Nikaona kwenye kifo bwana, anyway, huyu ni rafiki yangu lakini da.
Hapa kijana anaeleza hatimaye rafiki yake aliishiwa pumzi na kushindwa kukimbia. Lakini ghafla nyuma yao ilisikika sauti ya mbwa, huku rafiki yake huyo akipiga kelele za kuomba amsaidie.
Roja, Roja ananiua Roja. Roja njoo nisaidie.
Nikazidisha mwendo, basi mbwa anakuja, anakuja, anakuja. Baadaye nikasikia jamaa wangu anapiga kelele kule, kufa. Nikajua inawezekana yule mbwa yule ndo ashafikia kwa jamaa anamng'ata. Nikaona hapa siwezi kuendelea zaidi hapa. Kwa sababu unajua ndio kifo, lakini yule ni rafiki yangu, tumetoka katika sehemu ambayo tumeaga vizuri kule nyumbani. Siwezi nikamwacha katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo nikarudisha moyo nyuma, lakini wakati huo bado niko katika ule moto wa hatari. Nikajua lazima yule mbwa atakuwa amemng'ata yule. Basi kukushani kukushani zile napiga kelele na nini na kelele za mbwa yule. Nikasema haiwezekani. Bahati nzuri mbele yangu kidogo kama watu watano sita hivi kulikuwa na mti. Mti fulani, of course sio mkubwa sana lakini ni mti mkubwa. Nikaenda nikaupanda ule. Nikaupanda ule mti kwa faster faster na nini. Wakati huo sasa nikawa nasikia kelele za watu wanamsupport yule mbwa kwamba yani kwa Kimasai kwamba labda amng'ate, yani wanamshindikiza mbwa yani. Yani wanaongea kilugha cha Masai, lakini nikahisi wanamwambia amng'ate yule jamaa. Nikaona hii ni hatari. Basi ule mti nilivyoupanda ule mti nilivyoupanda huwezi kuamini yani. Nimepanda ule mti katika mazingira ya hatari, mwili kama umekufa ganzi hivi. Nimepanda, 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 nifika sehemu nikawa nimeng'ang'ania hivi. Naona kama mwili umekufa ganzi hivi, afu kama nimeloaloa, nikiangalia usiku tena. Kwa Kwa kile nikijishika naona kama sio mimi, nimeloa hivi nini. Sasa kuna suruali moja nilikuwa nimevaa wakati huo ilikuwa ya njano. Kwa hiyo nikijishika hivi naona kama alama za vidole zinabaki. Nikasema hapo akili zimeshaanza kurudi rudi kidogo hapo. Kwa hiyo kila nikisema nijitingishe naona kama nimekaa sehemu ambayo sio hivi, lakini sasa kutokana na hatari inayotokea pale ina maana sitakiwi kutoa sauti yoyote wala sitakiwi kufanya chochote. Yani nimekaa pale, yani kama natetemeka hivi, mwili umekufa ganzi yani. Lakini kama mwili kama umeloa maji hivi na nini, sielewi chochote. Basi nimekaa pale katika ule mti na hema. Wakati huo sasa wale Wamasai wameshamfikia yule rafiki yangu, na kelele za jamaa zikawa zimezidi, kama mtu ambaye anachomwa na vitu na nini. Sasa kwa sababu tushawaona kuanzia kule wana wale mapanga mapanga yao, wanachoma wanachoma, basi jamaa analia kwa uchungu sana, anaita jina langu na nini, njoo nisaidie, njoo nisaidie. Sasa kwa sehemu ambayo nilikuwepo mimi kiukweli, yani nishindwa kumsaidia kwa kweli, lakini nilikuwa naona kila kinachoendelea pale, nishindwa kumsaidia yani mpaka leo. Roho inauma sana, roho inauma rafiki yangu. Ndugu mwandishi bwana, na isimulia hii hadithi, lakini yani ni hadithi ambayo sikupenda kabisa kuiongea kwa wakati huu, kwa sababu ni hadithi moja mbaya sana yani. Kwa sababu mimi katika maisha yangu mpaka umri huu sikuwahi kushuhudia mtu anapigwa mpaka anakufa. Nilikuwa nasikiaga tu mwizi sijui kapigwa, kachomwa, kafanyaje, lakini hiyo huwezi kuamini, nilikuwa naiona hivi live kabisa hivi, ndugu yangu yule pale anakufa. Kwa kule tulikokuwa tumetoka kule, kulikuwa na mwanga mmoja mkubwa ambao ulitokea ghafla, ni mwanga mkubwa na moshi mnene hivi. Sasa nikawa najiuliza sana kitu gani kile? Basi ule mwanga ukawa unakuja unapiga mpaka huku, ndo nikawa naona sasa vizuri jinsi wanavyofanya pale, mwenye kukatakata, mwenye kufanyaje na mapanga yale. Sasa ule mwanga wakati unakuja, na mimi mwenyewe nikawa nahisi niko hatarini kutokana na kwamba nilikuwa kwenye mti ambao unajua miti ya maeneo ya mbugani mbugani hivi inakuwa ni miti ambayo ina miba miba na nini. Nikawa nahisi kwamba naweza nikaonekana katika ule moto, lakini nishuke nikimbie haiwezekani kwa sababu sio mbali na tukio, ina maana nikishuka wataniona wale. Kwa hiyo nikajipa moyo, ngoja nikae hivyo hivyo, Mungu ndo atakayenisaidia. Basi ule mwanga ukawa unapiga kule mkubwa, na wale wanafanya kitendo kile, nadhani baada ya kama dakika 10, 10 na ngapi hivi, yule jamaa akawa kimya. Katika wale watu waliokuwa pale sasa walikuwa wanafanya ile tukio, ambao ndo wale Wamasai, wakawa wamejigawa, walikuwa kama sita hivi. Kuna wanne wakawa wanakuja wanafuatilia katika ile njia jinsi inavyonyosha, wengine wamesimama pale wawili na yule mbwa. Kwa hiyo wakati wanakuja sasa, nawaona kutokana na ule mwanga mkubwa ambao unawaka kule tulikotoka kule, wakawa wanakuja wakapita mpaka karibu na ule mti, kwa sababu mti hauko mbali sana na maeneo ya barabara. Basi wakapita mpaka pale, wakaenda kama mita 5 6 hivi mbele, wakasimama, wakaanza kushauriana pale vitu, shauriana pale, wakaanza kurudi. Wanarudi mdogo mdogo, wamejigawa, wengine wawili nyuma na kuna wengine wako mbele. Kwa hiyo wanaongea kwa hao, wanaongea wawili wawili, wale kule na wenyewe wanaongea. Wakawa wanakuja pole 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 pole. Hawa wa kwanza wakapita. Hawa wa pili walipokuja wakasimama maeneo yale yale ambayo ndio karibia na ule mti yani. Wakawa wanaongea pale kwa Kimasai, kwa jazba. Basi wakawa wanaongea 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 pale na nini. Sasa kuna mmoja naona kama vile anataka kuangalia huku juu, lakini wakati huo naomba sana Mungu, yani ndugu mwandishi, yani huwezi kuamini. Mungu tunaweza kusema kama tunazoea tu mazingira, lakini Mungu yupo kwa kweli. Mungu yupo. Basi nikawa nimekaza hivi, naomba Mungu asigeuke, asiangalie juu, kwa sababu pale alipo, na maana hata angeangalia juu tu hivi na ule mwanga ambao ulikuwa unatokea kule, lazima mimi ningeonekana kwa vyovyote vile. Basi bwana, nikawa nimekaa naomba Mungu pale na sali na nini na nini. Sasa kuna mmoja akawa katika wale wawili sasa. Wale wawili wa kwanza washaondoka. Kwa hiyo katika wale wawili kuna mmoja akawa anataka kama kuondoka hivi, afu huyu mwingine kama ameng'ang'ania, yani kama kuna kitu kinaambia aende asiende, aende asiende, aende asiende. Basi nikawa namwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie aondoke huku na huku. Akawa anaondoka, lakini kama kwa kujishauri sana hivi. Anaondoka anakwenda, basi akaenda akaungana na yule, wakaenda wakafika mpaka kwa yule jamaa ambaye tayari walishamuua pale. Sasa wanafika pale, Sijui alishauriana nini, nikaona wametawanyika wakaingia porini porini huko, wakaja na miti miti mikavu, magogo magogo na nini, wakawa wanamrundikia. Nikasema isijekuwa wanataka kumchoma moto yule.
Anaendelea kutueleza baada ya kushuhudia umauti wa kutisha wa rafiki yake kipenzi kwa kupigwa mikuki na kuchomwa moto hadi kuwa majivu. Na wauaji hao walipoondoka tu, na yeye akapata nafasi ya kushuka.
Kushuka ndo ikawa tabu, kwa sababu ule mti ni mti ambao ulikuwa na miba mikali sana. Kama ushai kutembelea maeneo ya kwenye mbuga mbuga hivi, kuna miti fulani na miba mikali sana mirefu. Lakini huwezi kuamini kule juu nilifika, na sasa kwenye kushuka ikawa tabu, nikawa napata wazo niruke nijiachie au nifanyeje. Basi nikawa najitahidi kushuka kushuka, ikashindikana. Nikasema basi liwalo na liwe, kwa sababu mti wenyewe sio mrefu kihivyo sana. Mimi nikajitosa, nikajifyatua, nikarukia pembeni, nikaenda nikaangukia kwenye majani. Basi kuna sehemu moja hapa, hata ukiangalia saa hizi kuna kama kikovu fulani hapa, kuna kijiti fulani kama kilikata hivi kidogo yani, kwa hiyo kikachimba hivi. Mpaka saa hizi kovu lipo hapa, ukiangalia vizuri unaweza ukaliona, kikachimba na maeneo mengine fulani shapo napona, ni siku nyingi kidogo. Basi nafuata sasa njia inapokwenda yani. Nimeenda kitu kama saa 7 saa 8 hivi za usiku, majira kama hayo, 7 saa 8 hivi. Nikaanza kukaribia nyumba. Kuna nyumba moja bahati nzuri ilikuwa kama kuna taa zinawaka mwanga fulani hafifu hivi. Basi nikawa naifuata ile nyumba, nimeifuata, nimeifuata kwa tabu, nimechoka, miguu inauma. Kila nikifanya hivi kumbe ule mti miiba ilichoma, mingine ikawa imeingia ingia mpaka ndani. Miiba mitupu. Yaani ndugu mwandishi, nikawa natembea kwa tabu, naumia na nini, nikasema lazima nifike pale nijisalimishe, kama kufa basi mimi nitafia pale. Basi nikafika hapo, nikagonga kwa ujasiri kabisa, sikujali, nikasema kama kufa nishakufa, sasa hizi nakwenda wapi? Nikagonga pale, bahati nzuri akatoka mzee mmoja, nadhani ndo mwenye nyumba ile, akatoka japo kwa uoga, akachungulia, akaniuliza, "Hey, vipi ndugu yangu?" Nikamuelezea pale hali ilivyo, nimetoka wapi na nini. Yaani sikutaka kumficha kitu. Nikamuelezea, nikamwambia kama unaweza ukanipa msaada nifike kwa mjumbe au hata serikali ya mtaa ili niweze kujistiri, yani maisha yangu, kwa sababu hapa nilipo pia sijui ni wapi na ni mgeni. Kwa hiyo kilichonileta huku na ndugu zangu huku sijui kama wako salama na nini. Hatuwezi kwenda kule kwa wakati huu kwa sababu ni sehemu ya hatari sana. Wewe mwenyewe hata ukiniangalia jinsi nilivyo, na kweli akawa, kwa sababu kulikuwa na mwanga hafifu unapiga, alikuwa anaangalia anaona damu zinavuja na nini, mpaka mwenyewe aliogopa. Akaniambia, bwana kijana, bahati nzuri mimi hapa ni mjumbe wa eneo hili hapa, kwa hiyo umefika sehemu salama, na kwa jinsi ulivyochoka na hii hatuwezi kwenda sehemu nyingine yoyote. Mimi nitakustiri hapa mpaka asubuhi, tutajua tunafanya nini. Lakini sasa wakati anaongea hivyo, mke wake akawa ametoka ndani, akafika akaniona, akamwita mume wake ndani, wakaingia ndani, wakashauriana mawili matatu.
Kijana huyu anasema licha ya kwamba mjumbe wa nyumba kumi alimtaka kijana huyu alale pale hadi asubuhi, lakini mke wa mjumbe huyo alimshauri jambo mumewe, na muda mchache mjumbe alirudi na kumweleza hivi.
Bwana sikiliza, nimeshauriana na mke wangu hapa kwa jinsi hali yako ilivyo, kwa sababu inaonekana unatokwa na damu na nini, hatuwezi tukakuweka tu hapa, unaweza ukapata matatizo endapo kama damu itaendelea kutoka, kwa sababu inaonekana damu zinatoka mwili mzima. Na kweli ndugu mwandishi, mpaka usoni kulikuwa na damu kote huko. Basi akaniambia, bwana wewe, cha msingi cha kufanya hapa, mimi ngoja nijiandae hapa, nivae, serikali ya mtaa sio mbali, twende pale tukashauriane na viongozi wenzangu wa kiserikali pale na tujue tunafanyaje. Basi ndugu mwandishi akaingia ndani akajiandaa pale, na bahati nzuri mke wake naye akatoka, wakaacha maagizo kwa, nadhani ni nyumba ya kifamilia, kulikuwa na watu wengine ndani, nikasikia wanaachia maagizo pale. Basi tukatoka tukiwa watatu, mimi, mjumbe na mke wake. Tukatoka, wakaongoza njia, mimi nikawa nafuata, Tumetembea kama umbali kama dakika 15 20 hivi. Basi tukafika hiyo sehemu, akagonga, amegonga, akatoka mzee mmoja hivi. Basi yule mzee akatoka, wakaanza kuongea wenyewe pale, wameshauriana, walitoka pembeni kidogo, mimi nikawa na mke wa mjumbe tumekaa pale, wao wameenda pembeni kidogo, wameshauriana pale. Basi baadaye akaja ndo huyo sasa wa serikali ya mtaa, kiongozi huyo, mwenyekiti wa mtaa akaja pale, akaniambia, kijana, vipi, nimepata stori yako japo kwa kifupi, lakini unajua ya kuambiwa ni ya kuambiwa, nataka ujielezee wewe mwenyewe. Basi mimi nikamuelezea pale story jinsi ilivyo, kuanzia tunatoka majumba sita kule Karakata mpaka tunaondoka kule tunakuja, yani mpaka tukio linatokea hilo na nini, nikamuelezea japo kwa kifupi, lakini alinielewa vizuri. Akaniambia, sasa sikiliza, wewe hali yako inaonekana ni mbaya, bado mwili unachemka, ndio maana hujajua ni namna gani ambavyo umeumia. Kwa hiyo huwezi kulala ukiwa hivi. Kuna hapa kwetu kuna kituo cha afya, alimtajia jina limenitoka kidogo, hicho kituo cha afya. Kwa hiyo akaniambia japo kiko mbali lakini tutafika, huwezi kukua hivi, yani hatuwezi kuweka ukiwa hivi, tunaweza tukasababisha matatizo mengine. Basi ndugu mwandishi, tukaongozana sasa. Ina maana hapo tumeshakuwa watu wa tatu, mimi, mjumbe, mke wake, no, tushakuwa wanne na yule wa serikali ya mtaa, tumeshakuwa watu wanne, japokuwa ni usiku, lakini nikawa najipa moyo kwa sababu wale ni wenyeji wangu, ni watu wazima na wameshaamua kunisaidia, ni viongozi wa serikali, nikawa najua sasa niko katika mikono salama. Kwa hiyo tukawa tunakwenda sasa huko. Baadaye serikali ya mtaa, yule mwenyekiti akasema hatuwezi kupokelewa kule mpaka tuwe na taarifa ya polisi PF3. Tukapitia kwenye kituo kidogo cha polisi, walikitaja jina, limenitoka kidogo, ni siku nyingi, lakini walikitaja jina pale. Tukaenda tukakuta kuna askari wa zamu pale. Askari wa zamu akanihoji pale, nikamuelezea jinsi ilivyokuwa, akaniangalia. Basi akapiga simu, anasema alipiga simu kwenye kituo ambacho ni kikubwa kuliko vile vituo vidogo vidogo vile. Akapiga simu zikaja, kwa sababu jinsi alivyomuelezea ni maelezo ya hatari ambao wao wenyewe wanajua lugha zao za kipolisi. Zilikuja Land Rover tatu za polisi Defender, zikaja Land Rover tatu pale. Basi zimekuja pale, akashuka mmoja na redio katika wale askari, ana redio pale, akawa anaongea na yule askari wa counter pale tuliomkuta. Baadaye akawa anaongea na mimi, nikamuelezea jinsi ilivyokuwa, akaniuliza mlikuwa wangapi? Nikamwambia tulikuwa wanne katika gari, ambao ni rafiki yangu mimi, rafiki yangu na ambaye ndio Beni alikuwa ameikodi hiyo gari, pamoja na dereva wa gari na Tingo. Ni gari aina ya Fuso. Ni aina ya Fuso, hii Fuso za kawaida tani 3.25, tani 4 za kawaida zile. Basi walivyochukua hayo maelezo wakaniambia unaweza ukajisikia labda nguvu ya kuweza kutusaidia. Nikamwambia kwa sasa hivi sisikii maumivu yoyote, japo naonekana na hali mbaya, lakini sisikii kama na maumivu sana, naweza nikasaidia kitu. Akaniambia sawa, basi tutakupitisha hospitali, kituo cha afya, utakwenda utacheki afya, lakini baadaye tutakuhitaji kwa usiku huu huu ili tuweze kuwahi ile tukio kabla hali haijawa tofauti. Basi ndugu mwandishi, mimi nikawa nimeingia kwenye gari. Nakumbuka mimi nilikuwa katikati kwenye kibini, kulikuwa na dereva ambaye naye ni askari, mimi nikawa katikati, na upande wa mlangoni kulikuwa na askari na askari wengine watatu walikuwa nyuma. Defender mbili tukaziacha kwa sababu zilikuja tatu. Kwa hiyo tukawa tumeenda, tumefika kule tukapokelewa vizuri na dokta wa zamu pale, alikuwa ni mwanamama nesi. Basi akanihudumia pale, kuna vipande pande vya miba vilikuwa vimekatikia katikia, akavitoa toa pale na nini. Nakumbuka alinichoma sindano, nikapewa na vidonge fulani vya kutuliza maumivu.
Kuna baadhi nikaanza kuvitumia pale pale, vingine nikawa nimeviweka mfukoni. Aliniandikia kama natakiwa nivitumie kwa awamu kwa sababu vilikuwa ni vingi kidogo. Lakini pale nikaanza kwanza nikatumia viwili nakumbuka, na ile sindano niliochoma. Baadaye nikawa nimezungushwa uwani, kuna sehemu kuna tenki la maji hivi, nimezungushwa uwani nikapewa, akanipa maji yule dada, kwa kweli alinisaidia sana, nashukuru. Nikajifutafuta damu zile na maji na nini, lakini nguo zikawa bado ziko vile vile. Basi wale askari wakaniambia, vipi unajisikiaje? Nikamwambia kwa sasa hivi siwezi kusema najisikiaje, lakini ngoja kwanza tumalize hili nitajua cha kufanya mbele. Maadamu nimeshapewa hii dawa matibabu haya huduma ya kwanza, ngoja nisikize wenyewe tunafanyaje, ili kwa sababu akili yangu nimekaa hapa bado ipo kule. Basi tukaingia kwenye gari, tukaenda mpaka kwenye kile kituo kidogo pale. Tumefika pale tukawa sasa tumeungana na zile defender nyingine mbili, kwa sababu jumla zilikuwa tatu. Basi pia ya kwetu ikawa imetangulia kwa sababu mimi ndo napaelewa hayo matukio. Tukawa tunakwenda, mbili zinakuja zile gari za polisi, ya kwetu iko mbele. Tumekwenda, tumefika sasa sehemu ambako ndo walimchoma yule rafiki yangu Bwana Beni. Nikaambia tukio linaanzia hapa. Basi ile gari ikawa imesimama pale, dereva akawa amewasha taa na askari wote walishuka, wale wa defender mbili za nyuma na wale ambao sisi tulikuwepo, ile kulikuwa na askari wengine watatu nyuma. Kwa hiyo tukawa tumeshuka, wakaangalia angalia pale, taa za gari zinamulika, wakachukua, kuna baadhi ya miti wakawa wanachukua na cheki cheki pale na nini, tukaona ni kama mafuta mafuta hivi, kwa sababu yule mtu kwa kweli aliteketea. Unajua miti ya mapolini ya huko mikoani inakuwa ni migumu sana. Basi yule mtu akawa ameteketea, ila bado kuna hali fulani ile ya mafuta mafuta kuonyesha kwamba kuna kitu kimeungua hapa ambacho ni cha tofauti, kwa sababu yeye aliungua mpaka fuvu. Ni miti migumu sana ile, si ni miti ya aina gani. Basi wakashauriana wakasema, sasa hapa cha kufanya kwa leo haitawezekana kuchukua chochote hapa kama ushahidi, lakini ile eneo inabidi tulipigie, yani wakazuia ile njia kwamba hata kama yanakuja baba magari mengine yasipite pale ili kuvuruga ile hali ambayo iko pale, yapite pembeni. Basi na sisi tukapita pembeni na magari yote yale matatu pale. Nakumbuka alibaki askari mmoja na bunduki, na kuna mwingine sijui ni askari au vipi, kwa sababu alikuwa na nguo za kiraia. Kwa hiyo walibaki watu wawili pale. Sisi tukawa tumetoka sasa na zile defender zote tatu, tukaenda mpaka kule ambako tulikuwa tumepaki gari mwanzoni kabisa tulipofikia pale. Kufika pale, ndugu mwandishi, huwezi kuamini tulichokiona pale. Kulikuwa hakuna gari, ila kulikuwa kuna majivu. Gari imeungua mpaka chassis. Sasa katika kuangalia ni namna gani ambavyo wale wenzetu labda watakuwa na wenyewe wameuawa pale, kuna askari mmoja akatushauri akasema, bwana, hapa tukisema tuanze kufanya vitu vingine hapa, kwa sababu kama watakuwa wameunguzwa humu, maana hakuna namna ya kusema labda tunaweza tukawaokoa. Ina maana kama watakuwemo humu basi watakuwa wameshakufa. Cha msingi hapa cha kufanya ni kwamba na eneo hili pia na lenyewe tuliwekee usalama ili kazi hii ifanyike kesho asubuhi. Lakini cha msingi hapa lazima tuondoke na ushahidi wa aina yoyote. Sasa katika yale maboma ya, kwa sababu kulikuwa na vijumba jumba fulani vya majani, wamejenga majani juu na chini vingi vingi. Kwa hiyo ndugu mwandishi, ni kwamba nyumba zilizokuwepo kwa maeneo yale ni nyumba ambazo yani sio nyumba kama nyumba of course, kwa sababu kama ulishawahi kuona, sidhani kama umeshawahi kukaa labda vijijini huko, kuna zile nyumba ambazo sio nyumba za kudumu, kwamba unakaa labda kwa muda wa wiki, wiki mbili ngapi, hali ikiwa hivi labda unaweza ukahama, kwa sababu hata ukiacha ni miti tu na majani, huwezi kusema labda kuna hasara yoyote. Na wale tunajua ni jamii za wafugaji, kwa hawajengagi nyumba za kudumu, wanajenga tu kama kikambi fulani, baadaye wakiondoka wanaacha kila kitu hivyo hivyo. Ndio vijumba ambavyo vilikuwepo pale. Sasa na mimi mwenyewe jinsi nilivyoona zile nyumba pale nikasema hapa hamna kitu, kwa sababu hata wakimbia hapa kuna hasara gani? Sio nyumba kwa kusema ni nyumba, ni miti tu na majani majani, wamejistiri tu, labda mchana ile jua likiwaka kivuli na nini hivyo, lakini sio nyumba kama nyumba. Hakukuwa na watu pale. Kwa Kwa hiyo basi askari wale wakashauriana, nadhani na wenyewe ni wazoefu wa maeneo yale, wakatawanyika, wakatuacha. Nilibakia mimi na askari mmoja ambaye alikuwa katika ile gari ambayo tulikuwa tumepanda ile Defender, katika kwa sababu nyuma walikuwa watatu, kwa hiyo wawili waliungana na askari wengine, tukabaki na mmoja pamoja na dereva wa hiyo Defender, tukawa tumebaki pale. Basi wale askari wakawa wametawanyika wanavyojua wao, wametawanyika huku na huku. Baada ya kama masaa 3 hivi, nadhani ilikuwa inaelekea sasa kukucha kucha hivi, wakawa wamewakamata Wamasai wengi, wamekuja nao mpaka pale. Kamata Wamasai wengi wengi sana, wamekuja nao mpaka pale. Basi wakawa wamewaingiza kwenye gari pale, zikaondoka gari zote, lakini walibaki askari wanne nakumbuka. Wawili walibaki kwenye tukio la kwanza kwenye gari pale, alafu kuna wengine tukaenda tukawaacha katika wale wawili ambao tuliwaacha kule, kama wanakumbuka wakati tunaondoka kuna wawili tuliwaacha kule. Kwa hiyo ina maana kwamba walioondoka, askari walioondoka walikuwa ni baadhi tu, kuna wengine tulikuwa tumewaacha kule wanaangalia mambo ya usalama. Tukaondoka tukaenda mpaka kituoni. Kuna kituo kimoja ambacho kipo kule, majina yao ya Kimasai haya kidogo yamenitoka, lakini tulifika mpaka pale kituoni. Wale Wamasai wakahojiwa pale na nini, wakawekwa ndani. Mimi nikatoka pale nikawa nimekwenda kwa mjumbe. Mjumbe alinichukua kwa sababu nilikuwa kidogo hali yangu imeshaanza kuwa mbaya. Nilikuwa nishaanza kusikia maumivu kwa sababu nilivyoumia ule usiku nikawa sisikii maumivu kutokana na hali ilivyokuwa na nini. Kwa hiyo nikawa naambia mjumbe hapa nimechoka, afu najisikia hali moja mbaya sana. Kufika pale akaniandalia sehemu nikawa nimepumzika na nini kwa wema. Sasa baadaye nikaja nikaitwa, nilikuwa nimelala hivi, nikaja nikaitwa na mjumbe aliniita akaniambia, bwana wale askari wamekuja, nadhani wana shida na wewe kituoni. Kwa hiyo nikatoka ndani nikakuta wamekuja na gari pale, wakanichukua tukaenda mpaka kituoni. Sasa kitu cha kushangaza ndo hapo ujue bwana hela ni kila kitu. Kitu cha kushangaza mimi nikajua labda kuna issue nyingine ambayo wameshaipata inaweza ikatusaidia upelelezi jinsi ya kufanya. Nikaja kushangaa kitu kimoja kwamba naambiwa hivi wewe, yani wananiuliza sawa askari kwamba hivi wewe una uhakika kama eneo ambalo limefanyika tukio lile, una uhakika kama walofanya tukio ni Wamasai, walikuwa wamevaa kama hawa? Nikamwambia yeye, ndugu mwandishi, kwa sababu wakati linapigwa hilo madude yao yale wanaopigaga yale, alikuwa anapiga hivyo. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa amevaa Kimasai, alikuwa anapiga, na hata walikuwa wanakuja pia walikuwa wamevaa Kimasai. Basi kuna askari mmoja kama akawa anataka kama kunitoa kwenye mood, yani kama anaonekana kama ananifokea fokea hivi na nini ili niongee tofauti. Akaniambia ananiambia kwamba pale kuna watu ambao wakati mwingine wanakuaga maeneo yale wanaishi, lakini hawavai Kimasai, wanakuja nao wanajifanya Wamasai. Kwa hiyo angalia labda isijekuwa ndio wao. Nikamwambia mimi niliwaona kwa sababu mimi ni mtu mzima naelewa, kwani mimi Wamasai siwajui? Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nikawa naona kwamba yule askari jinsi alivyokuwa ananihoji inaonekana kama alikuwa ananitisha hivi, yani kuniondolea ile picha ya Wamasai niweke picha ya watu wengine ambao sio Wamasai, kitu ambacho mimi nilishangaa kwa sababu yeye alitakiwa achukue maelezo kutoka kwangu, mimi si ndo nilikuwa kwenye tukio. Ina maana yeye alitakiwa achukue maelezo kutoka kwangu na sio anilazimishie maelezo yake ambayo anataka kujua yeye. Kwa hiyo nikaona hapa tayari kuna mazingira ya rushwa hapa. Basi nikamwambia bwana askari, sikiliza, mimi wewe unatakiwa unisikilize mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwepo pale. Kwa hiyo unaponiuliza maswali ya aina hiyo, maana yake unataka kunifundisha jinsi ya kusema. Na mimi siwezi kuandika tofauti na kile ambacho mimi nimekiona. Unaona, na wewe unatakiwa uchukue maelezo kutoka kwangu. Basi akawa mpole, nikaandika maelezo yangu pale na nini. Akamaliza pale, akachukua kidole gumba akaniwekea pale kidole gumba. Zile karatasi akazichukua akaziingiza kwenye makaratasi fulani, kwenye kulikuwa na counter book pembeni pale, akawa amezichomeka pale. Baadaye maana sasa ishakuwa tena asubuhi hiyo. Baadaye baada ya kuandika maelezo yale, mimi nikawa nimeruhusiwa kuondoka pale, lakini walichukua namba yangu ya simu kwamba muda wowote nikihitajika basi tutaangalia namna ya kufanya ili niweze kufika pale niweze kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo sasa Mimi kitu ambacho niliwaomba, nikawaomba usalama wangu wanifikishe mpaka katika eneo ambalo naweza kuwa salama kuondoka kwa ajili ya kuja huku. Wakaniambia hiyo usijali, kwa sababu tumeshachukua maelezo yako, tumekwenda tumeangalia mazingira ya tukio na tukio lile pale, na bahati nzuri tumeshaongea na wale ambao tuliwaacha kule. Kama unakumbuka kuna askari walibaki kule, wameshaongea nao wale. Ina maana kwa ile asubuhi baada ya kupambazuka wakawa wamegundua kwamba kumbe na wale wawili wale dereva na tingo nao pia walifariki, walichomwa katika ule moto ambao ulichoma gari. Wao walikuta kuna baadhi ya mabaki yao kule, kwa hiyo nao wakawa wamefariki kule. Basi ndugu mwandishi, baada ya kuwa ni wale askari wameshaniambia kwamba usijali kuhusu usalama wa kwako wewe, kwamba tutakupeleka sehemu ambayo sisi ndio tutahakikisha kwamba unapata gari unarudi kule. Lakini sasa nikasema kule narudije? Kwa sababu kule tulitoka tuko wawili na mpaka mazingira haya yanafanyika, ina maana kwamba ndugu zake kule hawajui na mimi mwenyewe ndugu zangu hawajui. Kwa hiyo nitaanzaje kuongea kule? Kwa hiyo nikamwambia askari, jamani, sasa inabidi nyinyi mnisaidie namna ya kufanya ili tuweze kujua mazingira ya kule ambako ndugu yangu amefariki yule, mabaki mabaki yale pamoja na wale wenye gari kule, kwa sababu huko ninakoenda mimi kuna watu lazima watanioji na mimi mwenyewe sitoweza kukaa kimya. Basi wale askari wakaniambia, bwana wewe sikiliza, wale watu wameungua, wamekwisha, kilichobakia kule ni majivu, labda na ile hali tu ya mabaki mabaki kuonesha mafuta mafuta ya nyama zile zimeungua na nini. Kwa hiyo si wenyewe cha kufanya ni kwamba tutachukua baadhi ya mabaki kama yalivyo pale, tutapeleka kwenye kwa wataalamu watafiti wale, wataangalia DNA za wale watu. Wakishapata DNA za wale watu, basi tutajua cha kufanya. Ila wewe kama wewe inabidi ukifika kule uongee vile ambavyo umeona, kwa sababu bahati nzuri kesi imeshafika hapa na maelezo yako yako hapa, na si taarifa hizi tunazo na nini, kwa hiyo wewe usio na wasiwasi. Basi nikapata moyo, askari wakaniombea lifti katika gari ambayo inakuja huku, tukawa tumekuja, japokuwa tuliunganisha magari kwa sababu tulipofika Chalinze hiyo gari ilikuwa inaishia Chalinze, baadaye nikaunganishiwa gari nyingine na wale jamaa kutokana na maelekezo yao jinsi walivyoongea na wale askari, nikaunganishiwa gari nyingine ambayo ni lori. Nikafika mpaka Ubungo pale tulikupandia lile gari, shuka pale na nini. Sasa nikasema hapa nikisema nianze kuwaelezea wanaweza nikazusha taharuki nyingine. Ngoja kwanza niende nyumbani nikapumzike, nipate na kampani, ili nikitoka nyumbani nije hapa niwe na watu wangu ambao kidogo watakuwa wananipa nguvu hata katika kuongea, kwa sababu hapa ni kijiweni huwezi kuongea. Basi nikafika pale ambapo tulikodi hiyo Fuso, na mazingira ni kwa sio mwenyeji mwenyeji sana, lakini nikawa nimeshajua kabisa kwamba kwa hapa siwezi nikashindwa kufika kule ambako nakaa Karakata kule. Basi nikawa nimefika pale. Bahati nzuri kuna jamaa mmoja katika wale wa kijiweni pale aliniona akanikumbuka, bana vipi? Nikamwambia bwana tulipata ajali, lakini ngoja kwanza bado tunashughulikia hii issue. Akaniambia bwana vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia ngoja, kwa sababu bado nimechanganyikiwa. Kuna ndugu yangu kabisa nimdanganye, kuna ndugu yangu yuko hapo mbele kidogo, ngoja nifuatilie masuala ya nauli nakuja hapa. Sasa yule jamaa akawa ameniganda, bwana vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia bwana ni salama, hamna kilichotokea kibaya zaidi, wewe nisubiri nitakuja hapa. Akaniambia sawa. Basi wakati anaenda sasa kule kama anaenda kuambia wenzie, mimi nikapata upenyo nikatoka. Nikasema hapa inaweza ikawa taharuki hapa. Basi nikatembea huku na huku, sikujua nimetokea mtaa gani. Kuna mzee mmoja nikamkuta gari yake imezimika hivi barabarani, akawa anakagua kagua sijui nini pale, amefungua boneti. Nikamuelezea pale matatizo yangu. Nakumbuka alinipa shilingi 800 kama msaada, kwa sababu nilimwambia sina nauli, iko hivi iko hivi, na yeye mwenyewe akiangalia hali yangu nilikuwa nimeshavimba mwili mzima yani. Nakumbuka nikaenda mpaka Majumba Sita Karakata hapo. Kufika pale sasa, jinsi ya kuingia maeneo pale nyumbani ndio ikawa tabu. Unaingiaje pale? Mwili umevimba, nimechoka, sieleweki, sura imevimba. Basi nikawa nimeenda, kuna sehemu moja nilikuwa napenda kukaa, kuna kiduka hivi. Nimekaa pale, ikatokea kitoto kimoja cha maeneo yale, Nikakishtua, kinaitwa Fatuma. Fatuma njoo. Sasa kilivyoniangalia ikaniambia, ah, wewe umekuwaje? Kile kinanishangaa shangaa, nikamwambia, ah, sikiliza wewe. Kaniitie fulani dada yake na Beni. Sasa Beni na dada yake mmoja anaitwa Roda. Ya, namkumbuka yule dada. Nikamwambia kaniitie Roda. Basi kile kitoto kikawa kinaenda kinaniangalia, ni kama akinimalizia, ni kinageuka kinaniangalia, kinageuka, kikaenda kikamwita yule dada, dada akaja. Sasa nadhani yule mdogo alimwambia yule, alimwambia katika situation ya tofauti, dada akaja mbio. Kaja pale nikawa namuelezea, yani amehamaki, nikawa namuelezea, sasa niambie ndugu yangu yuko wapi, na nikamwambia tulia, tulia nikwambie. Huku na huku wakaja na watu wengine. Kwa sababu yule mtoto aliwaambia hali yangu ambayo nilikuwa nayo kwa kweli kwa wakati ule ilikuwa ni mbaya, nimevimba mwili mzima, miba ile sijui ilikuwa na sumu au vipi, nilikuwa sieleweki. Basi ghafla mara kiduka kikawa kimeshajaa watu pale. Ikabidi nianze kuelezea, nimeelezea, ikafika sehemu ikabidi tu nifunguke kwamba jamani, mimi nimekuja niko peke yangu, ndugu yangu yule amepata matatizo makubwa zaidi kwa story nilivyoelezea hiyo, hatunaye tena. Ndugu yangu yule amepoteza maisha katika hali mbaya zaidi yani. Kwa hivi mnavyoniona mimi ndo kama hivi yani. Nimepona pona lakini bado hapa sijajielewa vizuri. Basi ndugu mwandishi, ni kwamba baada ya hapo ikatokea kilio kidogo huku na huku, kweli wakawasiliana ndugu zao na yule askari wakawa wamewasiliana naye. Basi yule askari bahati nzuri alikuwa amepangiwa kituo cha alikuwa imenitoka kidogo, lakini akawa ameondoka, akawa amewahi kule kwenda kuangalia jinsi ambavyo inakuwa kama dharura. Basi na huku na huku na polisi wale, nikawa nimechukua namba yao kule kwa yule ndugu wa Beni ambaye ni askari. Alipofika kule, ina maana yule askari baada ya kuwasiliana nao akawa amepiga simu huku, piga simu huku, tukaondoka huku watu watatu nakumbuka, mimi, dadake Beni na yule mamake mdogo ambaye alikuwa anakaa pale. Tukaondoka tukaenda mpaka kule, tukamkuta huyo ndugu yao ambaye ni askari. Kufika pale sasa, ile kesi jinsi ilivyokuwa, ndugu mwandishi, bado ikawa ngumu, kwa sababu huyo ndugu yake Beni ambaye ni askari ana cheo kidogo, na wale ambao wamepokea ile kesi wana vyeo vikubwa, afu nasikia wale kesi za Kimasai wao wanazishobokea shobokea sana, kwa sababu ni kesi ambazo zina hela. Basi kule kukawa kumetembea mazingira ya hela, ile taarifa yangu niliyoandika, ile ripoti yenyewe ikawa haionekani, wanataka niandike ripoti nyingine, kunakuwa na mvutano na nini. Mimi ikabidi niongee na yule ndugu yake Beni ambaye ni askari, nikamwambia bwana, sikiliza, hapa kuna mazingira ya rushwa, kwa sababu maelezo niliyoandika mimi yalikuwa yanatosha kabisa kuonesha picha ikoje. Sasa mpaka wao wanasema hayapo, maana yake nini? Ina maana kuna mambo ya rushwa hapa. Basi yule ndugu yake Beni naye akawa ameitwa na maafisa wale wa polisi pale, sijui ameongea nini, akarudi akaniambia, bwana, ndugu yangu sikiliza, hapa inabidi tuondoke, kesi hii itaendelea, lakini mimi mwenyewe sina imani hapa, inaonekana kuna kitu kimetembea hapa. Basi tukawa tumeondoka, lakini sasa kabla ya kuondoka, ndugu mwandishi, wale wakasema kwamba wameipeleka mkoani yale mabaki kwa ajili ya kufanyiwa DNA na nini, lakini sisi tukawa tumeshaondoka pale. Tumeondoka tumerudi, wakawa wanasubiri majibu ya DNA wafanye utaratibu wao wa msiba na nini hivyo yani. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nimeielezea tu kwa kifupi kwa sababu niliona kwamba nisipoielezea itakuwa inazidi kuniumiza sana moyoni. Yaani kwa kifupi ni hivyo. Kwa hiyo ndugu mwandishi bwana, tukawa pale tumeishiwa nguvu, kesi yenyewe inaonekana kama imeingia kwa watu ambao wana hela, na kama tulivyopata taarifa kwamba kesi za Kimasai pale wanazichangamkia sana kwa sababu zina hela. Kutokana na mazingira, nasikia pale ambapo sisi tulienda ni sehemu ambayo ndio kuna makao makuu yao, yani Wamasai, kuna boma. Na jinsi ambavyo walifanya uchunguzi wao kwamba wale Wamasai walishaibiwa sana mifugo yao pale na nini, kwa hiyo wakawa wamechoshwa. Ina maana mtu yote ambao angemuona walikuwa wanamzania kwamba ni katika wale ambao wamekuja kuleta uhalifu ambao ulikuwa unaendelea pale. Kwa hiyo walikuwa ni watu wenye hasira. Kwa hiyo ina maana ile ni sehemu ambayo ni makao makuu yao ya boma. Kwa hiyo Nasikia sasa jinsi wanaofanyaga Wamasai kama endapo watapata tatizo hilo la polisi, kwa sababu nasikia washafanyaga hata kipindi cha nyuma, japo ilikuwa sio kubwa kama hii. Huwaga wana tabia ya kuchanga ng'ombe. Wafugaji unajua ni watu wenye pesa, wanajiweza. Kwa hiyo kwa tetesi ambazo walifanya ndugu yake Beni yule za kutumia taaluma yake, nasikia kila boma lilikuwa linatakiwa lichange ng'ombe 10, wale madume wale. Kwa hiyo ndugu mwandishi, baada ya sasa jamaa kufanya uchunguzi wake mdogo kwa kutumia raia wengine wa pale, yeye ana taaluma ya kipolisi, ikagundulika kwamba wale watu ambao walikamatwa kwa wingi ule, kila mmoja kutokana na ukubwa wa kesi na nini, ilitakiwa apewe dhamana ya milioni 10. Milioni 10. Sasa ukiangalia milioni 10 kule kwa bei ya ng'ombe wanavyouza kwa kule ni milioni 1 kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo ina maana milioni 10 maana ni ng'ombe 10. Kwa hiyo ina maana kila mtu mmoja milioni 10, mtu mmoja milioni 10. Watu walikuwa ni wengi zaidi ya 60 kwa sababu zile gari zilikuwa ni tatu, lakini zilijaa mpaka ikafika sehemu yani mimi mwenyewe nikaogopa. Walikuwa ni watu wengi sana. Watu wengi mafika ni zaidi ya 60. Sasa hebu angalia ndugu mwandishi, kwa watu 60 milioni 10, milioni 10 shilingi ngapi kwa kesi kama hiyo? Kwa hiyo ina maana kuna mazingira ambayo yalitengenezwa kwamba ile hela itembee, wale watu watoke, kesi ife. Na mimi mwenyewe nilishaanza kuona hiyo kitu. Kwa hiyo bahati nzuri na huyo ndugu yake Beni naye akawa ameshaona hayo mazingira, na yeye cheo chake ni kidogo na kesi imeshikwa na watu wakubwa. Basi akaniambia, bwana, hapa cha msingi cha kufanya tusubiri tu DNA tumzike ndugu yetu hapa bwana, hakuna issue. We kama hivyo umepona, muombe Mungu wako, sali sana. Kama ulikuwa usali basi ndio uanze kusali, ndio ushaona ushuhuda hivyo.
Mwisho anahitimisha kwa ujumbe mzito.
Mimi taaluma yangu ni ualimu. Napenda kuiambia jamii kitu kimoja kwamba rushwa ni mbaya sana, na rushwa kwa kweli ipo. Rushwa ipo kila sehemu. Nilikuwa nasikiaga tu rushwa ni adui wa haki, lakini nikawa naona kwamba ni kitu chepesi, lakini kuanzia pale kwa kweli nimejifunza, nimekuwa mtu mpya. Rushwa ni mbaya sana sana, na mimi hapa nilipo naichukia sana rushwa, kwa sababu ina maana yule rafiki yangu haki yake imepotea kwa sababu ya pesa. Na siku zote napenda kuwaambia hata watu wengine, mara nyingine sisi tusiokuwa na uwezo, unapokuwa una kesi au conflict fulani na mtu mwenye uwezo, usitegemee kama utashinda endapo kama utapeleka shauri katika baadhi ya sehemu ambazo inatajwa tajwa sana rushwa. Vipo vyombo vinatajwa vya kwa rushwa na nini, vinajulikana. Kwa hiyo usitegemee kama utakuwa na haki endapo kama utakuwa unashtakiana na mtu mwenye pesa. Hiyo kitu hakuna na nimeshaiona. Kwa hiyo mimi nachukia rushwa kuliko kitu chochote kile. Rushwa imepoteza kesi ya jamaa yangu yule, na ujumbe wangu mkubwa zaidi kwa watu ni kwamba tuchukie rushwa. Rushwa ipo, tuichukie, na kama tutaichukia wote kutoka moyoni, maana tunasema haya sheria yanaandikwa tu kwenye makaratasi, lakini mimi nadhani sheria zingeandikwa kuanzia moyoni kule zikawa zinawekwa tu kama kumbukumbu, kwa sababu sheria kwenye karatasi haiwezi kumshika mtu mkono. Kwa hiyo rushwa tuiandike moyoni kwamba haifai, yale makaratasi tuweke tu kama kumbukumbu kwamba tuliandika, lakini tupigane rushwa kutoka moyoni. Huo ndio ushauri wangu jamani.
Mtazamaji, ni kuombe tu uendelee kutazama na kufuatilia Mkoi TV. Kuna makala nyingi nyingi sana za kusisimua ndani ya YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe Mkoi TV Online.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.